Yes, ni Ijumaa Mubarak. Karibu tena katika kilinge cha kimichezo. Twende tukaitazame taarifa ya kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. Inaelekea kwamba msimu ujao Tanzania tunapata bahati ya kupeleka timu nne katika michuano ya Afrika, nikiwa na maana klabu bingwa timu mbili pamoja na kombe la shirikisho timu mbili. Sasa juzi msemaji wa kikosi cha Young Africans Haji Sunday Manara Bugatti alizungumza kwamba kama Young Africans wakawa mabingwa watakwenda kucheza hatua ya first round na watocheza preliminary, na hiyo ikawafanya watu wengi kubishana na usemi huo. Lakini pia leo sasa Haji Sunday Manara Bugatti amewajibu wale ambao walikuwa wanambishia, na twende tukamsikilize kwanza Haji Sunday Manara anazungumza nini kuhusiana na hiyo hoja yake ya msingi ambayo ameisimamia.
Bro, hiyo nimepreempt. Mimi niko smart kweli katika eneo hilo. Hakuna swala la kuangalia points za club. Wanachoangalia yani, kama nchi na nafasi, kwa mfano mbili, wakipewa nafasi mbili, kuna nchi zinaanzia moja kwa moja, timu zake zote zinaanzia first round, hazianzii preliminary. Kwa mfano nchi kama Egypt, Congo siku za nyuma, I'm not sure kwa hivi sasa. Congo wakati huo unavyozungumza TP Mazembe, Morocco, Tunisia, zenyewe club zake hazianzii preliminary no matter what. Lakini kwa mfano nchi zetu nyingine ambazo zina nafasi mbili, kwa maana ya nne, Confederation na Champions League mbili mbili, moja inaanzia first round, moja preliminary. Always preliminary anaanzia yule aliyoshika nafasi ya pili, bingwa anaanzia first round. Na hii nimeifanya kusudi kwa sababu nazijua siasa za mpira wa Tanzania. Tunaweza sisi tukawa mabingwa, wenzetu wakachomekwa. Kwa mimi sikuongea vile kwa bahati mbaya, niliongea hivyo kwa maksudi, nikiwa preempt wakubwa hapa. Wanaweza wakasikia jina wakapeleka, wewe unajua sikuifanya kwa bahati mbaya brother. Inaijua siasa zetu za mpira vizuri mno, na hii najua itakwenda mpaka huko na nitahakikisha itafika mpaka huko CAF. Wajue sie ndio mabingwa na sie ndio tucheze first round. Hatuwezi kukubali ya point gani wakati wewe sio bingwa. Point ya kwanza uwe bingwa brother. Point ya kwanza ni ubingwa wa nchi yako, ndio utakao kufanya ucheze round inayofuata. Haiwezekani ukawa na mapointi milioni 8 hapo unashika ubingwa na pointi gani? Zinasaidia nini za points? Ndugu yangu, sisi ndio bingwa, tutacheza first round. Wao makolo ni washindi wa pili, wataanzia preliminary.
Yes, huyo ni Bugatti Haji Sunday Manara anasema ya kwamba yupo bado kwenye msimamo wake, si kwamba alizungumza akiwa haelewi, anaelewa ya kwamba kama bingwa atakuwa anatokea kwenye nchi yoyote, yeye ndo atakwenda kuanza kwenye first round na hatoanza katika hatua ya preliminary. Sasa hii imewafanya watu wengi kuwa na mkanganyiko, na yeye mwenyewe mwishoni hapo kama ulivyomsikia Haji Sunday Manara anasema tusubiri na kuona, na anaahidi ya kwamba kama itakuwa tofauti atakwenda kuongea hadi katika shirikisho la mpira uko CAF, nikiwa na maana shirikisho la mpira hapa Afrika. Huyo ni Haji Sunday Manara amesimamia msimamo wake wa kwamba kama Young Africans akawa bingwa katika ligi kuu soka Tanzania bara, watakwenda kucheza katika hatua ya first round na sio preliminary. Mimi ni James Yebo, lakini wewe una nafasi ya kuandika comment yako hapo chini. Je, Haji Sunday Manara ana hakika anachokisema ama anakisia kisia tu, ama upande gani ambao wapo sahihi katika hili? Ni Simba Sports Club ambao wao ndio wana alama nyingi katika michuano ya kimataifa watakwenda kucheza katika first round, ama ni Young Africans ambao kama watatoa ubingwa wa Tanzania watakwenda kucheza katika hatua ya first round? Tukutane muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata ndani ya Bona TV.